Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni. Leo hii tutakuwa pamoja katika kuangalia ni jinsi gani utakavyoweza kuweka password au kuifunga kompyuta yako kwa password ambayo umeichagua wewe mwenyewe. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea wewe kuhitaji kuifunga kompyuta yako. Kwa mfano, chukulia labda wewe unafanya kazi katika ofisi ambayo mpo watu wengi, kama sasa hivi ofisi nyingi zinakuwa ni eneo la wazi ambalo watu wote mnaonana, mtu anaweza kuingia katika, yani hakuna kama ukuta kama zile ofisi nyingi za kizamani. Sasa ukija katika ofisi kama hizi, labda unatumia kompyuta yako, una vitu vingi sana vya siri ambavyo vipo ndani ya kompyuta yako. Labda ukatoka, kipindi ukatoka, mtu anaweza akaja akaweka USB yake pamoja na kunyonya baadhi ya material au kumbukumbu nyingi katika kompyuta yako bila wewe mwenyewe kujua. Utakaporudi mwenyewe, nipo salama. Baada hapo watu wanaanza kutumia hizo kumbukumbu na unajikuta baadaye unaingia katika hasara kubwa au hata kupelekea wewe kuingia katika janga zito kutokana na kile kitendo cha muda mchache sana cha kuacha kompyuta yako ikiwa wazi. Kwa kuwa siku hizi tunashauriwa sana kwamba kwa vyovyote utakavyokuwa, kama hutumii kompyuta yako funga kompyuta kama nyumba. Ukitoka nje ya nyumba funga mlango. Kompyuta vile vile kwamba umetoka katika matumizi ya kompyuta yako, uitumii kompyuta yako, ifunge kompyuta yako. Na mtu yote ambaye anatakiwa kuja kuitumia kompyuta yako anatakiwa awe na password ili aweze kufungua au kuitumia ile kompyuta yako. Sasa leo hii Bwana Nyoni nitakuchukua na kuelezea ni jinsi gani utakavyoweza kufanikisha kutengeneza au kuweka password katika kompyuta yako katika hatua chache kabisa. Okay, tuangalie sasa. Tutaangalia katika makundi mawili. Kundi la kwanza, jinsi gani utakavyoweza kufanikisha hilo kwa wale wanaotumia Windows 7, na baada ya hapo tutakuja kuangalia kwa wale wanaotumia Windows XP. Nimechagua hizi kwa kutokana na ndio operating system zinatumika na wengi sana katika dunia ya leo hii, hususan katika jamii yetu ya Kitanzania. Tuanze na wanaotumia Windows 7. Kama hapo umeangalia, hii ndio desktop yangu ya Windows 7 kama inavyojionyesha, ambapo wewe una uwezo wa kufanya mambo yoyote. Sasa kwa mfano mimi nikacha kama hivi, nikaa nimeondoka, mtu anaweza akaja hapa katika kompyuta yangu, ana uwezo wa kufanya chochote kabisa. Anaweza akaja akaenda katika my computer, akaingia humu, akabeba mafaili kama akataka, akalifuta hapa, akafuta na chochote anaweza akakifanya. Kwa hivyo basi unaweza ukaja wewe baada ya muda, labda ushafanya kazi, kuna mtu mnashindana, unakuja hapa anakuta kashafuta kila kitu, unajikuta kwamba unatakiwa uanze upya ile kazi na kufanya wewe kuonekana ni mzembe na kupoteza sifa kazini kwako na kumpa yeye umaarufu. Hivyo basi inatakiwa ufunge kompyuta yako. Sasa tukianza katika Windows 7 utafanya katika hatua kubwa chache sana. Hatua ya kwanza inabidi unaenda katika start, unabonyeza start. Baada ya kubonyeza start unaenda moja kwa moja katika control panel. Unabonyeza control panel, utakuja huu uwanja wa ambao una vitu vingi vinavyopatikana katika control panel. Sasa uwanja huu muonekano wake unategemeana na chaguo lako. Kuna machaguo hapa makubwa mawili. Kuna chaguo la kwanza ambao kama hapo ukiangalia view by, kuna large icons au kuna chaguo la category. Sasa ukiangalia kama umeona hapa nilivyoweka katika category, muonekano umebadilika. Kwa hiyo tuanze ambao muonekano ambao ni default, watu wengi ndio watakaouona. Huu ndio muonekano ambao naamini kompyuta za watu wengi, kama hujafanya mabadiliko yoyote katika kompyuta yako, basi utakapobonyeza katika control panel, maana yake kwamba utakapokuja hapa start, kubonyeza control panel, moja kwa moja utakuja katika kompyuta yako itaonekana katika mtindo kama huu. Kwa kama kompyuta yako wale inaonekana katika mtindo kama huu, utakuja moja kwa moja katika use account and family service, utakuja hapa utabonyeza ile. Baada ya kubonyeza hiyo, moja kwa moja itakupeleka hapa katika ulimwengu ambayo una mlolongo wa vitu vingi, ambapo sasa hapa wewe utachotakiwa kwamba change your Windows password, utabonyeza ile sehemu. Sasa ile sehemu inategemeana kama ulikuwa umeweka password inamaanisha kwamba unataka kubadilisha, na kama ulikuwa hujaweka password inamaanisha kwamba unataka kuweka password mpya. Kwa hiyo ndio mfano kama mimi ambao sikuwa na password, kwa nitakapobonyeza hapa ambapo ni change your Windows password, inamaanisha kwamba itanihitaji kuweka password mpya. Hivyo basi nitakuja moja kwa moja katika create a password for your account. Nikibonyeza hapa moja kwa moja nitatakiwa hapa kubonyeza kuingiza password yangu moja kwa moja, ninaweka moja, niliweka password yangu, nimeweka password rahisi sana kwa kuwa nipo katika majaribio, ila kwa wewe ambao unatumia kompyuta yako moja kwa moja hutakiwi kuweka password rahisi kama hii, unatakiwa kuweka password ngumu.
Na baada hapa unaweza kuweka maneno ambayo yatakuwezesha wewe labda siku za usoni ukasahau password. Kwa hii ndio itakuwezesha kujua, oh, labda password yako niweka kitu fulani. Kwa mfano labda mimi niweka namba 1 hadi 6. Kwa hiyo naweza nikachukua labda moja moja inawakilisha kitu gani, nikasema kwamba moja labda nikaweka hint hapa ile namba ya kwanza, alafu ya mwisho kwamba ile namba labda kwamba namba ya 7 ukirudi nyuma namba 1 ambayo namba 6. Kwa hii ni hint. Ila kumbuka usiweke hint ambayo mtu akija, sababu hint itaonekana kwa watu wote. Kwa hiyo usiweke hint ambayo mtu akija akiangalia tu hint moja kwa moja anajua, unakuwa unaondoa ule umuhimu wa kuweka password. Jaribu kuweka hint ambayo ni ngumu, labda useme kwamba moja, namba ya kwanza ni namba ambayo siku ya kwanza ya tarehe tuliogombana na mke wangu. Alafu namba ya mwisho ni namba ambayo siku niloshinda tuzo ya labda mwana IT bora. Kwa mtu ambaye hafahamu hizi detail au hakufahamu wewe kwa undani kabisa, inakuwa ni ngumu kuweza kuotea hii hapa password. Kwa hiyo unatakiwa kuweka hint ambayo ni ngumu kuweza kukaririka. Kwa mimi hapa labda nimeweka hint rahisi ya namba 1 2 3 4 5 6, tukiwa nimetumia namba hizi rahisi. Mimi hapa nipo katika mfano. Baada hapo nabonyeza hapa create a password, na moja kwa moja itakuwa imeweka password yangu. Sasa labda tuangalie siku za usoni, labda uhitaji password. Tuka labda kwa mfano mimi binafsi kompyuta yangu ipo chumbani, sitaki sababu itakuwa inanipotezea muda kila mara niweke password. Kwa hiyo naweza nikaiondoa tu moja kwa moja, nabonyeza hapa, ikanihitaji kuweka password yangu ya zamani. Baada hapo nikibonyeza enter, itaondoa moja kwa moja na nakuwa sina password. Kwa hiyo katika hizo hatua chache kabisa tumeona ni jinsi gani utakavyoweza kuweka password yako katika Windows 7. Tuangalie sasa katika Windows XP. Nakuja moja kwa moja katika Windows XP yangu hapa, ambapo nilikuwa nina password, inabidi niondoe password ili nikuoneshe. Tuanze mwanzo kabisa. Hii ni katika Windows XP. Ninapokuja hapa katika Windows XP, nakuja start kama kawaida, control panel, ndio control panel kuja hapa katika Windows XP muonekano kidogo tofauti na hata maneno kidogo ni tofauti hapa. Nakuja katika user account, nishabonyeza katika user account hapa moja kwa moja hapa nina aina mbili za user. Sasa hapa aina ya kwanza ni ambayo ni administrator na aina nyingine ambayo ni guest. Sasa ukiangalia mimi hapa guest yupo off, hayupo on. Kwa mimi nahitaji tu kumwekea password ni nani? Administrator. Vivyo unaweza kumwekea password guest kama unataka. Kwa hiyo nitamwekea administrator password moja kwa moja hapa, nitabonyeza bonyeza create a password kama kawaida. Inafanana sana na katika Windows 7, tofauti labda muonekano tu. Ninakuja hapa moja kwa moja hapo nitarudia password yangu ili fanane, nitaweka hint, nimetumia namba 1 hadi 6. Baada hapo nabonyeza create password. Baada ya hapa sasa katika Windows XP itaniuliza, je, ninataka kuweka iwe ni private au isiwe private? Inamaanisha nini? Nitakapoweka private inamaanisha kwamba katika kompyuta yako kuna baadhi ya mafaili ambayo yapo private, maana kwamba ni wewe administrator tu ndio anaweza kuyaona, na kuna baadhi ya mafaili ambayo yamewekwa kwa watu wengine wanaweza kuyaona ambao sio administrator. Sasa ukiweka private inamaanisha kwamba yale mafaili ambayo mtu ambaye kwa administrator tu ndio yatakuwa yanabanwa na ile password. Ile ukiweka no inamaanisha kwamba kompyuta nzima itafungwa na mtu yoyote hataweza kuona chochote au kutumia chochote katika kompyuta yako mpaka aweke password. Kwa mimi nataka hapa niweke free kabisa, ninaweka make private. Kwa hiyo hapo ya mtu atabonyeza hapo, ya atabonyeza yes na natakuwa nimemaliza. Kwa hiyo hapa watu wengine, mtu akija ana uwezo wa kuona baadhi ya mafaili ambayo mimi sijaweka private, ila yale mafaili ambayo yapo private yote mtu hawezi kuona. Kwa mfano labda mtu anakuja kama guest, wala mtu akiingia guest hahitaji password, ataingia, ila mafaili yote ambayo mimi nimeweka kama private hawezi kuyaona yule mtu alikuja kwa account ya guest. Lakini hii ina apply mara nyingi kwendapo wewe umeruhusu account ya guest katika kompyuta yako. Kwa hiyo hizo ndo hatua chache za kuweza kuweka password katika kompyuta yako. Tumeona jinsi gani unaweza kufanikisha hili katika Windows 7, na baada hapo tutakuja kuangalia jinsi gani kufanikisha hili katika Windows XP.
Nashukuru kwa kuwa pamoja nasi na karibu AfroIT kwa mada mbalimbali za ICT, ambapo lengo letu ni kujenga jamii thabiti na imara kabisa ya Kitanzania katika mlolongo au katika nyanja za ICT. Karibu AfroIT na tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi.